Mimi najihusisha na masuala ya digital. Digital maanake ni digital marketing. Ukisikia pesa za mtandaoni, pesa za sijui na nini nini, niulize mimi zinapatikanaje, nitakujibu. Na leo kazi yangu moja niko hapa kukuhakikisha na wewe ukitoka hapa, kama hujaanza kupata pesa, basi utaanza hatua ili upate hizo pesa. Tutakuwa tayari? Tupo tayari? Haya, naomba niwapigie story fupi kidogo ili muelewe nini maana ya digital. Miaka ya nyuma kidogo, Dr. Saidi, ilikuwa tuko kwenye industrial revolution, tukaja information, sasa tuko kwenye social revolution. Maana yake utandawazi unashika kasi, unataka ama hautaki, mabadiliko yanatokea. Wangapi ukiwa na shida yoyote unaingia Google kusearch? Ukiwa unatafuta kitu unaingia Google kusearch. Nyinyi hamtumii Google jamani? Eti makameraman na waandazi, mkiwa na shida mnaingia Google. Tuko wangapi? Sasa ngoja nikufundishe kitu kimoja kuhusu technology. Una simu yako hii ya kupangusa na ya shumo na kabando kidogo eh? Hebu ingia Play Store, download kitu kinaitwa ChatGPT, nikuonyeshe maajabu. ChatGPT. Unayo? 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 Basi subiri. Nataka mtu a download afu kisha unayo? Huna? Download ChatGPT. ChatGPT. Miaka ya nyuma kidogo ilikuwa kufanya biashara unalipia advertisement, unalipia mabango, unafanya zile road shows. Sasa hivi una smartphone mkononi kwako, alafu unashindwa kuisukuma biashara yako, unashindwa kutangaza kipaji chako, unashindwa kusukuma. Nani kashamaliza? Tutumie mfano mmoja. Umemaliza? Ulikuwa nayo au umemaliza? Ulikuwa staki bwana, nataka ambaye amedownload sasa hivi. Nani kamaliza sasa hivi? Nyie mnaojua staki. Staki mbwembwe mnaojua. Hamna lomaliza? Tayari? Taratibu. Basi tufungulie kwako kwenye ChatGPT yako. Ehe. Fungua kwako, share na hawa hapa. Waonyeshe kwa lugha yoyote, waonyeshe inavyofanya kazi. Brothers, unayo? Naomba share na watu wanne watatu hapo inavyofanya kazi. Mwingine nani anayo? Tuokoe muda haraka haraka. Unayo? Share please na hawa hapo. Unayo pia? Njoo nikushughulishe bwana, we mdogo, njoo. Njoo, njoo. Teknolojia imebadilika. Hichi ninachokuambia ChatGPT, yes, hiyo hiyo, maliza steps za kukamilisha. Zamani ukienda Google unaandika nini maana ya Coca-Cola, itakupa tafsiri ya Coca-Cola. Kupitia ChatGPT ndio moja ya yale maendeleo ya kitu kinaitwa AI, Artificial Intelligence. Artificial Intelligence ni kitu ambacho kinafahamu taarifa nyingi kutoka kwenye sources tofauti tofauti. Na hiyo ni mbaya kwa sababu kuna baadhi ya kazi zimeanza kureplaciwa. Unayo eh? Naomba nionyeshe hapa. Nitawaambia mfanye kitu afu mtafanya. Hiyo artificial intelligence, hiyo ChatGPT, unaweza ukaiambia hivi, kwani Zanzibar jina lingine inaitwa nini? Ikakwambia. Alafu kauliza katika hilo jina nani alitunga, ikakwambia. Kama mnafanya mazungumzo vile. Google huwezi kufanya hivyo. Tupo eh? Kwa hiyo uliza chochote kwenye hiyo ChatGPT, GTP, alafu anga yes. Tayari? Andika kitu chochote, uliza chochote hata kwa Kiswahili. Ikishafunguka uliza chochote kwa lugha yoyote, Kiswahili, Kiingereza, andika chochote, uliza chochote. Iambie tu ikwambie hali ya hewa Zanzibar leo ikoje. Akikujibu mwambie ni Zanzibar yote au sehemu moja, itakujibu. Je, hiyo sehemu unaweza nikaenda, itakujibu kama mnafanya maongezi vile. Hiyo ndio teknolojia. Na hapa ndo napoanza presentation yangu sasa. Kwenye mabadiliko ya teknolojia.